Sana, karibu mheshimiwa. Hebu tumkaribishe kwa makofi, tuweke ile ya KANU kama ndio tunajua. Moja, mbili, tatu. Karibu Faruk, tunakukaribisha sana, asante.
Asante sana. Asante sana mama wetu wa kaunti, wenyeji wa hapa nyumbani Samburu Maralal, constituency ya Samburu West. God is good and all the time. Wapi sauti na vikelekele wa waheshimiwa ambayo wamefika hapa? Hapa ndio kwa kina Poli, ndio anatoka hapa. Mumefurahi kwamba tumefika, hatujafika? Mumefurahi eh? Wapi vikelekele na nduru zake basi? Wamama hoye! Sisi tumefika kwa sababu tunataka wamama wa Samburu West, wamama ya kaunti waende mbele, na vile mnajua mama kaunti hana hela sana vile watu wengine wako na pesa. Huwezi kumsawishisha mama ya kaunti na gavana ama mbunge, lakini vile huyu mama anakazana, ndivyo tunakazana kujenga wamama mashinani. Kuna wale wanaamini kwamba Nairobi peke yake inajengwa. Sisi tunaambia hata hapa Maralal vijijini lazima tujenge akina mama ndio waende mbele. Ni hivyo sivyo? So wamama wakijengeka, taifa inajengeka. Jambo la pili, sisi tunajua tumekuja hapa, tutaondoa utofauti ile mlikuwa naye na hamuna. Leo tutaweka tofauti kubwa sana. Jambo la tatu na lile muhimu ni kwamba nyinyi mumesimama nje na ndani ya Ukenya, hamwezi kuzingatia ukabila. Mumeona hapa watu ya northern part of Kenya wamedansia Turkana, watu ya jamii yetu wa Kikuyu, jamii yetu wa Samburu, Somali wametudansia hapa. Hata nimesikia ya Kalenjin hapa. Mimi nikashangaa niko Kenya gani, na nikajua niko Kenya katikati. Hebu mjipigie makofi. Wamama, mnafurahi kwamba tumefika hapa? Mnataka tufanye hii kazi? Hebu nisikie vigelegele mpaka kule nyuma. Hapa tumetembea na viongozi wakubwa sana, na mimi nikitaja jina mshangilie na kumpigia makofi. Tuko na Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, tuko na yule aliondoa ukabila Kenya anaitwa Mwengi Mutuse. Mnajua yule mtu alifukuza ukabila hapa, ako na nyinyi leo hapa, aseme asiseme. Tuko na mama Jane Kagiri kutoka hapa Laikipia, tumpigie makofi, jirani mwema eh? Tuko na mama anaitwa Full Network, ni Muislamu, na kuna mama ametoka mbali sana, iko kwake ni inaitwa Kwale. Kwale kuna huyu mama amelinda wa Samburu, hata iko sehemu inaitwa Samburu, location inaitwa Samburu. Sasa huyu mama alisema lazima akuje Samburu yenyewe. Amefanya vizuri, amefanya mbaya? Mimi sijasikia vikelekele akina mama mkimshangilia. Kama mtu anachunga watoto wenu na mpaka na jina Samburu, siwe mtu anapokelewa vizuri? Amefanya vizuri kufika hapa, na wataongea na watasema. Mimi nataka, kuna mama pia mrembo kutoka kule Lamu. Lamu kule anaitwa Muthoni. Anaitwa Muthoni. Kwa hivyo hata watu ya Lamu walimchagua wakimchagua Mkenya kiongozi, sio mkabila. Swali nauliza nyinyi hapa, nyinyi mkiwa hapa mnapenda ukabila ama mnapenda kuwa Wakenya? Mnapenda kuwa Wakenya eh? Tusimame kama Wakenya, tukifanya kazi tukijua huyu mama ni ameita Wakenya ili tuweze kufanyia nyinyi kazi na mwende mbele. Jambo ambalo sisi tunataka kuuliza ni kwamba wale wote ambaye walihusika na uchochezi waweze kuchukuliwa hatua ya kisheria. Wakenya hao wanataka amani. Wakenya hao wanataka kujifanyia kazi yao.
Itakuwa sio sawa tukija kuinua mashinani na kuna watu wanavunja mali ya watu. Nyinyi hapa Samburu mnasema hao watu washindwe wasishindwe? Washindwe, kwa sababu mali yoyote ya Mkenya ni mali ambaye inasaidia uchumi yetu ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo hatutakubali wale watu wanahusika na kuharibu mali na kuharibu amani Kenya. Tunataka amani. Hiyo ndio taratibu ya kuishi katika Kenya. Tunasitisha amani hiyo, na vile sisi tumekuja hapa, sisi tumekuja kuwafanyia kazi, na hii kazi leo itaonekana na wamama wataenda mbele. Swali ya pili ni kwamba wamama ya hapa Samburu, vijana ambaye nimeona huyu mama amefanya vizuri, hii pesa ambayo tutawachangia leo muiweke kwa hazina zenu iweze kuwasaidia kutoka chini kwenda juu. Kuna watu ambaye hawaamini kwamba mama akipata hapa 5,000 leo, yeye atakuwa ameweka utofauti katika maisha yake. Kuna wale wanajiamini wako na babilioni. Nyinyi ambaye mnaamini kwamba hii pesa inawasaidia, muitumie kwa njia mzuri, ili na nyinyi muendelee kutoka kwa pikipiki mpaka kwa gari, kutoka kwa retailer mpaka kwa supermarket. Hiyo yote itawezekana kwa bidii ya kipamoja. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo mimi nataka kushukuru kwa sababu tumefika hapa na wote wataongea. Sasa mimi nataka muweke mkono ili kiongozi wetu atufungulie, Mwangi Kiunjuri, tufunguliwe kwa mazungumzo na hata kwa kuchanga fedha. Na mimi ningeuliza wote tusimame tumkaribishe mheshimiwa kwa makofi na vikelekele. Wapi mkono ya Mheshimiwa Kiunjuri?
Asante sana Mheshimiwa Farouk Kibet. Na hii sauti inakaa Mheshimiwa Pauline kwa kutualika siku ya leo na viongozi wote ambaye tuko na hawa siku ya leo. Mimi nimekuwa nikiongea na Mutuse namwambia mimi sitaki impeachment. Kwa hivyo tukifika ajue mimi ni mtu ya usalama. Basi jameni Wasamburu wenzangu, kabila zote ambaye tuko hapa siku ya leo, mimi si mara yangu ya kwanza kufika hapa. Mnakumbuka wakati kulikuwa na kiangazi kali 2017 2018, nilitembea kila kijiji hapa Samburu. Hata kuna sehemu nyingine pale tulijenga manyumba ya watu walikuwa wamehangaishwa huko Swian, tukajengea watu ya Swian manyumba huko, na mimi pia ni jirani yenu. Shida za watu ya Samburu ndio shida za watu ya Laikipia, kwa sababu hali ya hewa ya hapa ni ile ile tuko naye pale Laikipia. Maneno yenu yote furugu kidogo na nini, tunaelewana sisi watu ya Laikipia na watu ya Samburu. Sisi tumeishi tukiwa wafugaji, na pia hapa Wamba, hapa Samburu West, nyinyi ni wakulima pia, na kwa hivyo tunaelewana kidogo na tunaendea mwenendo moja tukifanya maneno yetu. Siku ya leo tumefika kwa sababu ya akina mama, kwa sababu sisi tunaelewa nguvu ya akina mama, na tumekuja kwa hii mwaliko pia tukitumwa na Rais William Samoei Ruto. Wakati Pauline amesimama hapa, ametuzungumzia maneno ya Wasamburu na shida zao. Nimesikia amesema sera za chama chetu za Kenya Kwanza, ile muungano wetu wa Kenya Kwanza, ile kazi tunataka kufanyia Wakenya. Akasema kwamba nyinyi mna bahati, kwa mara ya kwanza mabarabara zenu ambayo hazijawahi kujengwa tangu Kenya ianze sasa zinajengwa. Barabara ya Baragoi mahali nimefika, barabara ya Wamba. Akasema kwamba kwa mara ya kwanza stima zinaunganishwa, ati akina mama, mama Msamburu, mzee Msamburu, mama Mkikuyu, mama Mturukana, mzee Mturukana, wote siku ya leo unaweza ingia kwa nyumba yako uwe na stima ufanye kazi yako. Vijana waweze kupata ajira, manake huyu kijana akiwa na kompyuta ama na simu yake na kuna stima, anaweza tafuta kazi mahali yoyote na ataelewa dunia inaelekea namna gani. Jioni ukiangalia TV yako uko sawasawa, hutakuwa unatoka nyumbani kilomita 3 Kuja hapa town ili upate charge ya simu yako. Watoto hawatatumia ile kataa ya mafuta ili wasome, bali wataona kwa stima kama Mkenya mwingine wote. Kuna wakati ambaye haya maneno yalikuwa yanapatikana sehemu chache ndani ya Kenya, lakini hii serikali ya Kenya Kwanza imefungua Kenya mzima. Ukienda Northeastern wanaongea maneno ya maendeleo ya mabarabara zao. Ukiingia huko pwani wanasema maji imeanza kuwafikia. Masomo tunaboresha, na hiyo ndio kazi ya serikali ya Kenya Kwanza. Sisi tukifika kila sehemu tunaelezea Wakenya tutawafanyia nini, ni soko gani tutawajengea, ni shule gani tunawajengea. Tunaongea maendeleo kama 75% of our time is spent kusema ile maneno tunasema. Lakini tuko na wale wapinzani wenzetu ambao ukiwauliza wakiingia kwa mkutano, kama nimekuwa nikiwafuata, wamekuwa huko Western Kenya, wamekuwa hapa Mount Kenya region, wamekuwa Ukambani, lakini ukiwasikiza uwaulize mlikuja na sera gani? Ni nini mmekuja kuelezea watu ya Samburu mtatufanyia leo ama kesho, kesho kutwa na miaka ijao? Hawana taarifa yoyote. Taarifa yao ni moja tu, matusi, ukabila, uchochezi. Wakishika microphone, kazi yao ni kutukana William Samoei Ruto, President of Republic of Kenya, kutoka asubuhi mpaka jioni. Jameni, mimi nashindwa yale maendeleo, hata kama na lakini hawawezi, hata kama miaka 100 watakuja kuongoza Kenya. Kuongoza Kenya ni kutukana viongozi, ni kutukana rais, ni kutukana serikali. Hiyo ndiyo sera ya maendeleo ambayo wanaletea Wakenya, na muwafuate kwa makini. Ukisikia huyu kiongozi kutoka huku kwetu, hata sitakangi jina yake, manake yeye kazi yake akifungua mdomo, jameni, ile mdomo yake hata watoto tunafugia siku hizi. Ukimuona tu kwa runinga tunafugia watoto waende wakalale, manake yale maneno atayanena. Haki ya Mungu, wala Wakikuyu mko hapa, mnasikia ile lugha anatembea naye, hata hutaki kusikia masikio yako. Ukisikia wenzake wote, na kila mtu ako na historia yake. Mimi nataka kuonya hawa viongozi wa upinzani, wametuzoea, wamekuwa kila mahali wanatutisha, wanatutisha kila mahali. Tuwaambie mnatuzoea. Hakuna kiongozi ambaye hana historia. Huyu Matiang'i amekuja juzi, ako na historia yake. Rigathi Gachagua ako na historia yake. Wamalwa ako na historia yake. Kila mmoja wao ako na historia yake. Na itafika wakati sasa, manake siasa inayoyoma, muda inayoyoma na siasa inakaribia. Itafika nafasi sasa yetu kuelezea Wakenya nyinyi ni akina nani. Mmetuzoea kwa runinga kututisha. Ati ukiamuka asubuhi unaambia viongozi ati kama wewe uko ndani ya serikali tutawasalimia. Jameni, mimi nashindwa. Wewe unakuja kunisalimia, wewe huna nyumba yako na kwako ambaye tunaweza kusalimia wewe. Ati wewe unasema ati mtakuja kukula chakula kwa waheshimiwa. Ati kama wewe ni kiongozi unaunga Rais William Samoei Ruto, watakuja chakula kwako lunch na wakusalimie. Jamani, nataka kukukumbusha, hata kama unaishi Ulaya na unasemea huko, hata kama unaishi South Africa na unasemea huko, uko na wazazi, uko na mali yako ndani ya Kenya. Ukinisalimia saa 7 nitakusalimia jioni. Na hiyo ni wazi hiyo. Ukinisalimia saa 7 tutakusalimia jioni. Wewe unakuja kuchomea watu wengine manyumba kama huna yako. Wewe Rigathi unataka kuchomea Shieni, unataka kuchomea Kiunjuri, ni kama yeye outspan si yako. Kama hatujui mikahawa yako iko wapi, kama hatujui unaishi wapi, wewe acha hiyo kutisha watu. Kama wewe Rigathi na wengine viongozi utatisha sisi wa Kikuyu na viongozi wengine ati utatuchomea kwa sababu ya kukaa na William Samoei Ruto. My friend, kuna sheria na sasa hii iwe ndiye mwisho. Tutaingia hiyo mlima, tutaingia Rift Valley, tutaingia Lamu na kila mahali. Na sheigana ni sheigana. Na sheigana ni shieka atia? Manake hauwezi tisha ati wanaume ati mimi sitakaa kwangu nyumbani ati nikisikia kuna 77 8 8 na wewe hata hujui maana ya 77 ni nini. Ukiuliza huyu Rigathi ama Matiang'i 77 ni nini, hata hawajui. Hawajui ilianzisha wapi, hawajui ni akina nani walikuwako, Na mpaka saa hii hawajui dunia inaendelea namna gani. Kwa hivyo sisi tunataka kuwa na siasa ya amani. Tunataka watu wauze sera zao. Mimi nikifika Laikipia nitawaelezea vile serikali inatufanyia. Nikifika Lamu nitaambia watu ya Lamu serikali inatufanyia namna gani. Nikija hapa nimewaelezea vile serikali inafanyia watu wa Samburu. Ya mwisho, nyinyi wa Samburu mnajua nyinyi ni wafugaji. Na unajua simba akiingia ndani ya boma ya ng'ombe, huwezi choma hiyo boma ili uondoe simba. Unaingia ndani, kimbizana na simba, toa simba, wachana na ng'ombe. Na mnajua nyinyi, manake nyinyi leo saa hii nimekula nyama hapa. Mnajua nyama ukiweka moto izidi inateketeza hiyo nyama, inakunyang'anya nyama. Hawa viongozi wa kisiasa lazima wajue moto huzaa jivu, na hiyo moto wanaendelea naye ati wanataka kuchoma, wajue inaweza choma pande hii na ichome pande ile ingine. Hati hakuna ile moto utatisha ati chome pande moja, ukichoma pande hii inachoma pande ile ingine. Na kisu ukinoa sana itakukata. Unoe kisu sana itakuja kukata yeye mwenyewe. Mpishi akizidisha chumvi, chakula haiwezi kuliwa na mtu. Kwa hivyo jameni, nyinyi wapinzani, twende polepole. Tena niwarudia, mmetuzoea. Itafika wakati na imefika sasa ambaye tutaingia kwa siasa, maendeleo tuendelee naye na tuendeshe siasa hiyo mnataka tuingie hiyo safari. Wacha mimi niachie hapo. Anaita nyumba nĩ mwaigua ũhoro ũcio. Kana nĩguo mũrenda kuuga? Mwaki wakana mũno wĩtunyaga nyama. Na kahiũ kohĩga mũno gatemaga mwene. Na rũtingĩrĩkĩra gũikio tondũ yaikio ikagia ĩrĩa ĩngĩ. Sasa jameni, kwanza tukiongea ukabila, Faruk, Wakikuyu ni watu wa kwanza kuongea ukabila? Wakikuyu tunaishi dunia yote Kenya mzima. Ukienda Lodwar, Wakikuyu wako. Hapa Samburu, Wakikuyu wako. Uasin Gishu, Wakikuyu wako. Lamu, Wakikuyu wako. Ukienda Kakamega, Wakikuyu wako. Na sasa unaanza kuongea ukabila na ukitishia ati sijui tunaweza toa vita, ati sisi hamtujui, ujulikane na nani na uko Kenya mzima? Mtu ya kwanza kuongea maneno ya ukabila, wa mwisho kuongea ukabila ni Mkikuyu. Mtu ya kwanza kuongea amani Kenya mzima ni Mkikuyu, akifuatiwa na huyu Msomali, akifuatiwa na huyo Mkisii. Hao ndio watu wametabaa kila mahali.